Tatu ni hifdhul aqli. Sheria yetu ya Uislamu kuja kuhifadhi akili. Sheria imekuja kutuhifadhia akili. Vipi akili itahifadhiwa? Akili itahifadhiwa bila shaka kwa kupeleka vijana katika madaris. Akili yake ili uhifadhi lazima upeleke katika madaris, upeleke katika maskuli, apate kusoma, apate kufahamu sheria za Allah na mtume wake. Hii ni nukta ya msingi, ni lazima tuvimbe na lazima tufanye kila hali ya kwamba tusomeshe sana, na sio watoto peke yao, mpaka wazee pia. Kwa namna kujitoa katika hii, wamama, wazee ni lazima wapatiwe kwanza elimu ili kuhifadhi akili zao. Elimu kwanza. Elimu ipi ya kwanza hiyo? Tumesema kabla ya elimu ya mazingira ni elimu ya kumjua Allah na mtume wake, kadhalika ndio elimu zinginezo. Kwa hiyo tutahifadhi akili zetu kupitia mfumo huo. Kinyume chake haiwezi ikahifadhiwa akili kwa kunywa pombe, akili kwa kula mihadarati haiwezi kuhifadhiwa. Akili haihifadhiwi kwa kuvuta bange, kwa kuvuta sigareti, haiwezi kuhifadhiwa akili hiyo. Kwa hiyo ndugu zetu wabora, wazee wa pombe, nasaha zimepita kwamba sheria imekuja kutuhifadhia akili. Kwa ni mara moja uachane na pombe, na ni mara moja uachane na sigareti, na ni mara moja uachane na bia. Wanasema wenye mimba nyimbo yao kijana, bia tamu, kwamba bia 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 tamu, kwa maana ni kunogesha kwamba hii bwana ni nzuri sana, tamu. Subhanallah. Sasa vipi akili za vijana hawa zitahifadhiwa? Nataka washasema kwamba bia ni nzuri, watakiwa wanywe sana mpaka wagalegale, kwamba maisha yenu ni mafupi. Sasa maisha mafupi yake mtafute Allah sasa alipo. Maisha mafupi mtafute Allah, ufanye ibada kwa ufasaha. Sasa mafupi unajikandamiza tena akili yako, unaiharibu. Haiwezekani.